BMG pamoja daima.
Bukombe oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, unaona umati huu ukija kupanda hapa ni sawasawa na kule kwangu. Tumetii agizo la Mheshimiwa Rais la kuzaa, tunazaa kweli kweli. Bukombe nayo ijua ile sio ya leo, watu tunaongezeka. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tatizo kubwa la Bukombe, ukivuka tu lami unakutana na msitu unaitwa Burigi, au sio? Burigi sio Kigosi, hawaruhusu kuingia mtu. Na sisi hapa ukiwaangalia wengi na waangalia ni la saba, au sio ndugu zangu? Hebu nyosheni mikono la saba, Waziri Mkuu aone. Unaona mzee? Hawa wote tukilima mpunga, tukilima pamba, tunaogopa kupeleka hela zetu benki kwa sababu elimu ni ndogo. Tunafanya kazi moja tu, tunafuga ng'ombe. Sasa hatuna pa kuzichungia. Zikiingia tu kidogo humu kuna rungu za kutosha. Bukombe oye! Sasa nikuombe Waziri Mkuu, kwa kuwa leo tunaye waziri wa maliasili, na sisi kama bunge na serikali ilishaunda tume ya wizara nne ikiwemo maliasili, TAMISEMI na ardhi. Hebu kaeni mfikirie, mtumegee eneo la kuchunga. Wachungaji na wafugaji wote wa mkoa wa Geita ikiwemo na kwangu, ng'ombe zetu ziko Bukombe. Sasa hatuna pa kuchunga na rungu zimetutosha. Kwa hiyo utufikirie mheshimiwa, ukausukume huu mchakato ili tuweze kuchunga benki zetu humo ndani bila kubuguziwa.
Wakati tunataka kuchunga mifugo, lazima pia tuzipende hifadhi zetu, si ndio? Na lazima pia tuhakikishe kwamba tunahifadhi wanyama waliomo humo. Sasa sisi tumekuja na mkakati mwingine. Wilaya hii ni maarufu sana kwa kuzalisha asali. Mnazalisha asali nzuri na ina soko kubwa sana duniani. Kwa kupitia hifadhi hii hii tumekuja na mkakati kupitia mfuko wetu wa misitu, tutawapa pesa ili muweze kufuga nyuki kando kando ya mapori ya hifadhi. Watakuja maafisa wetu kutoka wizarani, watatumia vikundi vilivyokwisha anzishwa, tutawapa mitaji ya kutengeneza mizinga na tutawaletea mashine kwa ajili ya kukamua asali. Na jukumu letu litakuwa moja tu, kulinda na kuhifadhi hifadhi zetu zilizoko ndani. Hatutaruhusu kwa kweli kukata miti, hatutaruhusu kuua wanyama, hatutaruhusu kuingiza mifugo huko ndani.
Kigosi ni miongoni mwa misitu iliyohifadhiwa kisheria. Tunatambua huku tunaongezeka sana, mahitaji ni makubwa. Serikali tuliagiza kupima na kuyatathmini maeneo haya tuone na ukubwa gani, alafu tuone kama tunaweza kupunguza baadhi ya maeneo na hasa maeneo ambayo hayana tija kwa malengo yaliyokusudiwa. Wizara ya Maliasili inafanya kazi yake na tunaamini katika kipindi kifupi kijacho wakishamaliza na kufanya tathmini watatupa majibu. Kwa hiyo ombi hilo litakuja kuangaliwa pindi kazi hiyo itakapokamilika. Lakini nataka nizungumze kwa wafugaji. Wafugaji, tunajua mnapenda kufuga na wakati mwingine ni utamaduni, lakini kama serikali tunahitaji pia mifugo ituongezee pato la kitaifa, lakini aina ya ufugaji tulionao sasa hauna tija. Tanzania inaongoza kuwa na ng'ombe wengi kuliko Botswana. Botswana wana faida kubwa na inachangia sehemu kubwa ya mapato serikalini kuliko Tanzania. Maana yake nini? Sisi hatufugi kitaalamu. Kwa ndugu wakulima na wafugaji, fugeni kitaalamu. Acha kuwa na makundi makubwa ya ng'ombe ukiwa uwafugi kitaalamu, halafu baada ya kuwafuga wewe unazunguka nao nchi nzima.
BMG pamoja daima.